Niwashukuru na kuwapongeza sana Jeshi la Polisi kwa kudumu, kwa kuwepo na kuendelea kukua hadi wanatimiza miaka 60 leo hii. Lakini pia ninawapongeza na kuwashukuru kwa sababu Tanzania mnayoiona, utulivu mnaouona kwenye jamii ni kwa sababu Jeshi la Polisi liko kazini. Wao ndio wanawajibu wa usalama wetu na mali zetu. Wakati sisi tunalala, wao hawalali, wako mtaani kuhakikisha tunalala na tunaamka salama, tunaenda kazini salama na mali zetu zinaendelea kuwa salama. Kwa hiyo hatuna budi kuwashukuru na kuwapongeza wote. Lakini ninyi wananchi wenzangu ni mashuhuda, jeshi letu la polisi ni jeshi imara, jeshi ambalo linafanya kazi kwa weledi, nidhamu na haki. Ninyi wananchi ni mashuhuda kwa sababu matukio yote ya kiuhalifu yanatokea kwenye jamii yenu na mmeona jinsi jeshi la polisi linavyopambana na hiyo hali. Kwa hiyo tuendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi letu la polisi kwa sababu wao wana ushirikiano mkubwa, na katika kukua kwao mtakuwa ninyi mashahidi. Zamani jeshi la polisi, mtu akiambiwa aende polisi au akikutana na polisi anaona kama amekutana na mtu ambaye hastahili kukutana naye. Lakini jeshi la polisi kuhakikisha linaongeza ushirikiano, linaitwa karibu na wananchi. Wapo wanayo polisi jamii kwenye kitengo, kuna kitengo cha polisi jamii, lakini wako mpaka kwenye kata sasa hivi kuhakikisha kwamba matukio yote wananchi wote wanaweza kumfikia polisi popote pale walipo. Hatuna budi kuwashukuru na kuwapongeza sana. Katika miaka 60 wameendelea kukua kama binadamu wanavyoendelea kukua, kama nchi inavyoendelea kukua, kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Lakini jeshi letu katika kukua sasa hivi linaendelea kuwa la kidijitali zaidi. Linaendelea kuwa la kidijitali zaidi, wana mitandao ya simu, wana namna ambavyo hata ukiwa mbali unaweza ukawasiliana nao na ukawapa ujumbe, hata wao mambo yao wanaendesha, wana uwezo wa kuwasiliana kwa kutumia mitandao. Kwa hiyo sasa hivi jeshi letu la polisi liko vizuri na linakuwa. Wito wangu kwa wananchi wenzangu, tuendelee kuona kwamba jeshi la polisi ni chombo chetu, ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo kama ni chombo chetu na kwa ajili yetu, lazima tuwe nao karibu, lazima tuwape ushirikiano. Kitunze kidumu, kitunze kuwe bora. Kwa hiyo ukiwa nao kwa karibu kwa ushirikiano, kuwatunza kwetu sisi ni kuwasaidia wao kuhakikisha kazi zao zinakuwa rahisi, kwa sababu taarifa za uhalifu wanazo wananchi, taarifa ya matukio yote mazuri na mabaya wanayo wananchi. Kwa hiyo tuwe wa kwanza kutoa taarifa yoyote inayohitajika polisi. Lakini pale ambapo watakuhitaji kwa ajili ya jambo lolote lile, naomba tusiwe na hofu ya kwenda kuungana na wenzetu wa jeshi la polisi. Kadri linavyoendelea kuimarika, siku hizi kuna kitengo maalum kwa ajili ya jinsia, dawati la jinsia. Kwa hiyo mambo yote polisi unaweza kuyapeleka, na kama sio jambo la kwao moja kwa moja, basi watakupeleka kwenye taasisi inayohusika. Kwa mkoa wetu wa Lindi, inawezekana sisi ndio tunatakiwa tuwe na shukrani zaidi, kwa sababu mkoa wetu wa Lindi ni mkoa salama, mkoa ambayo kila mtu anafanya kazi zake vizuri, hakuna kurukushani. Pamoja na kwamba mkoa wetu uko maeneo ya pembezoni kidogo, mpakani mpakani, lakini kwa uimara wa jeshi la polisi mkoa wetu umeendelea kuwa salama, ushirikiano ni mkubwa, na jeshi letu la polisi sio tu linashirikiana na wananchi, lakini linashirikiana vizuri na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama. Tunawashukuru na kuwapongeza sana.